Epuka kufunga ndoa na mtu aliyewahi kufanya mambo haya matano kwa watu waliokuwa wanamzunguka. Ni muhimu sana kujua kwamba mtu ambaye alishawahi kufanya mambo haya matano, fahamu kabisa kwamba huyo ni shetani, kwa sababu ni mtu ambaye ni katili kama alishawahi kufanya mambo haya matano kwa watu ambao walikuwa wamemzunguka. Na kama utalazimisha kuolewa naye au kufunga naye ndoa, basi fahamu utajikuta unaingia katika mateso au utajikuta unauawa na huyo mtu kwa sababu hana ubinadamu kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba epuka kuolewa na mtu ambaye alishawahi kufanya mambo haya matano kwa watu waliokuwa wanamzunguka. Jambo la kwanza, kutengeneza au kuwatengenezea kesi wafanyakazi wenzake ili iwe daraja la yeye kupandishwa cheo na bosi wake. Kama mtu alishawahi kufanya hili jambo, fahamu kabisa kwamba huyo sio binadamu kabisa, yaani huyo ni shetani kabisa. Kwa hiyo epuka sana kufunga ndoa na huyo mtu ambaye alishawahi kutengeneza jambo la wafanya, yani kuwatengenezea kesi wafanyakazi wenzake ili mradi yeye aweze kupandishwa cheo. Kwa hiyo epuka sana kufunga ndoa na huyo mtu. Na pia jambo la pili, epuka kufunga ndoa na mtu ambaye alishawahi kutengeneza kesi kwa ajili ya watu au mtu kuweza kufukuzwa kazi. Yaani yeye anakuwa chanzo cha mtu mwingine aweze kufukuzwa kazi. Fahamu kabisa kwamba epuka kufunga ndoa na huyo mtu kwa sababu ni katili na ni shetani kabisa huyo mtu. Na pia epuka kufunga ndoa na mtu ambaye alishawahi au amewahi kufanya kwamba ametengeneza kesi kwa ajili ya watu fulani waweze kufungwa au mtu aweze kufungwa kwa ajili ya jambo fulani yeye aweze kulipata. Yaani kama mtu alisha kutengeneza kesi kwa ajili ya mtu fulani aweze kufungwa au watu fulani waweze kufungwa ili aweze kujimilikisha mali au kitu fulani, fahamu kabisa kwamba huyo sio binadamu, ni mtu katili. Epuka sana kufunga naye ndoa. Na pia epuka kufunga ndoa na mtu aliyewahi kuua, iwe kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, kwa kudhamiria. Fahamu kabisa kwamba katika ulimwengu wa kiroho hamna mambo ya bahati mbaya. Unapoua mtu, umeua mtu katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo epuka sana kufunga ndoa na huyo mtu kwa sababu ni rahisi kukuua, kwa sababu katika swala la ulimwengu wa kiroho kuna nafsi ambazo huwa zinamwingia mtu pale anapoua mtu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuepuka hilo. Na pia epuka kufunga ndoa na mtu ambaye anajilimbikizia mali, anajilimbikizia mishahara ya wafanyakazi ambao anafanya nao kazi. Yaani unakuta mtu ni bosi au ni mtu ambaye ameajiriwa na mtu fulani, lakini yeye kwa sababu ni HR anajilimbikizia mali, alafu wafanyakazi wake, yaani watu ambao anafanya nao kazi hawapi mishahara. Kama huyo mtu upo naye katika mahusiano na unahitaji kufunga naye ndoa kabisa, kimbia, huyo sio binadamu, ni katili kabisa. Kwa hiyo epuka sana kufunga ndoa na huyo mtu.